Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za mbiu ya KTN. Wakazi kutoka eneo la Lemek, kaunti ya Narok, wameandamana na kupinga vikali pendekezo la serikali kuwafurusha kwenye kipande cha ardhi wanamoishi ili kujenga kambi ya mazoezi ya wanajeshi. Wanasema ardhi hiyo ilinyakuliwa na watu watatu mwaka 1998 na kisha kuuziwa mmiliki mmoja ambaye sasa anapanga kuiuzia serikali.
The people of Lemek, through a general meeting, had agreed that because they were not members or they were not in the register and therefore were not allocated land, that the parcel that the government today is intending to buy in Narok for the military was intended for this age group called Irmeshuki. Therefore, this meeting today is actually to say that the land that the government wants to buy in Nkairowani was fraudulently acquired. It was fraudulently acquired by three people. And for the last 10 years, actually 20 years, the people of Lemek have been trying to seek justice, to try to get this land back to this age group called Irmeshuki.
Leo hii tunaambia serikali ya Uhuru Kenyatta ya kwamba wasimamishe malipo ya shamba ambayo serikali iko na nia ya kununua kutumia taxpayers money pale Narok Nkairowani. Hii ni kwa sababu hiyo shamba historia yake iko very clear. Ni shamba ambayo ilinyakuliwa na ripoti ilikuwa imeandikwa kwa EACC, na PLO Lumumba aliandika barua kureply ya kwamba hiyo shamba ilikuwa imenyakuliwa na wakora. Na leo hii wananchi wa Narok wamesema ya kwamba hawatakubali jeshi iingie katika shamba hilo.
Wanamazingira walikita kambi katika mbuga ya taifa ya Kora kwa muda wa siku 3 ili kutoa heshima zao kwa marehemu George Adamson ambaye anajulikana sana kwa juhudi zake za kuwalinda simba. Adamson ambaye alijulikana kama baba wa simba barani Afrika alifariki mwaka 1989 aliposhambuliwa na majambazi wakati alipokuwa akiendelea na shughuli zake za kuwalinda simba katika mbuga ya Kora. Kulingana na msimamizi mkuu wa mbuga ya Kora, Bakari Chongwa, juhudi za kufufua mbuga hiyo zinaendelea, isipokuwa changamoto kubwa kwa sasa ni wafugaji ambao wamevamia ardhi hiyo wakitafutia mifugo wao malisho.
We are here to experience George Adamson. This event is called George Adamson Experience. George Adamson, for those who might have read one or two, is the father of lions in Africa.
Changamoto kubwa tuko nayo katika hifadhi hii ni kwamba sana sana kuna watu kuleta mifugo hapa, hasa mifugo ambayo haijapewa kibali, ngamia, ng'ombe, mbuzi, sana sana kwa wenzetu hapa watu wa community ya Somali, na inabidi tukae chini vizuri, tujipange kama idara na washikadau wetu ikiwemo County Government of Kitui, kwa sababu tuna uhusiano wa karibu sana tukiwa tunahifadhi eneo hili hili la Kora na vile vile eneo la Mwingi, that is Mwingi Reserve.
Nimefurahishwa sana na hafla ya leo na ni mwito wangu kwamba hii hafla iendelezwe kwa sababu ya kuendeleza ndoto ya George Adamson ambayo ilikuwa inahusu kuhifadhi mazingira na pia kuhifadhi wanyamapori.
Wafanyikazi wa huduma za afya ya jamii wanaojitolea katika kaunti ya Bungoma huenda wakanufaika na mswada ambao unaenda kuwasilishwa katika bunge la kaunti hiyo na mwakilishi wadi wa Soisambu Mitu Stephen Wafula. Mswada huo, mtazamaji, unalenga kuisukuma serikali ya kaunti ili kuwatambua na kuwalipa mishahara. Wamalwa amesema kuwa wafanyikazi hawa wa kujitolea wamesaidia pakubwa kuokoa maisha ya watu wengi, hasa wanawake wajawazito ambao wanahitaji huduma za ukunga nyakati za kujifungua.
Ile tunafanya vijijini kazi ya kujitolea. Huwa tunaenda vijijini, tuna identify wale watoto wenye ama wagonjwa wale wameachia dawa barabarani, tunawaelekeza hospitalini. Wale wamama wajawazito tunawaleta hospitalini ili kupunguza vifo katika vijiji ile wamama wajawazito.
Yeye ndio ako at the first hand na mgonjwa, na most of the time utaona wanafanya home visiting, hata kufanya identification, eh? Na unapata all the cases wako aware na wanazirefer kama hawezi kumanage. Kama ni malaria wanatibu nyumbani, lakini yale ambayo hawezi kutibu wanarefer.
Wamejitolea kufanya kazi hiyo na hawana malipo. Hamna mtu yeyote ambaye anawapatia hata sabuni peke yake. Kwa hivyo mimi niko na wao hapa, mimi nasimama na wao. Nimeongea na serikali ya Bungoma, nimeongea na gavana wetu wa kaunti ya Bungoma, na gavana alikuwa amekubali na akasema kwamba kuanzia mwaka huu bajeti ambayo tumeifanya juzi kwamba kuna mgao ambao utaenda kupeana kitu kidogo kwa sababu ya community health volunteers.
Wakulima katika kaunti ya Lamu nao wamehimizwa kutumia mbinu ya kuzalisha ng'ombe wa maziwa kupitia njia ya mpira ambayo ni salama na rahisi. Afisa wa mifugo katika eneo hilo Daktari Alfred Ondieki amesema kuwa idadi kuu ya wakulima katika sehemu hiyo wamekuwa wakiepuka kutumia mbinu hiyo ambayo ni ya kisasa, jambo ambalo limedumaza uzalishaji wa maziwa katika sehemu hiyo.
Haya, sawa, kujeni basi. Haya, sawa, kujeni basi.
Mwanzo mwanzo kulikuwa na mradi wa artificial insemination ama kuzalisha kwa mifugo kwa njia ya mpira. Tuliona ya kwamba kwa miaka ya 86, 88 tulikuwa na huo mradi, lakini ulikuja ukafifia. Lakini tulipoingia katika serikali za kaunti miaka ya 2014, 2015, tuliona kwamba tulianzisha sasa njia hiyo, tuliimarisha tena hiyo njia ya kuzalisha mifugo kwa njia ya mpira kwa kununua vyombo mpya za artificial insemination. Katika hili zoezi la kupasisha mbegu kwa njia ya mpira inaanzia kwa mkulima kuona ng'ombe wake ameonyesha dalili za kuitisha ndume ama when the animal is on heat.
Na wakazi kutoka kaunti ya Isiolo wamelalamikia ongezeko la usalama ama utovu wa usalama katika sehemu hiyo ambayo imekuwa ikiwaathiri kwa muda sasa. Kulingana na wenyeji wanadai kwamba wahalifu siku hizi wanatumia sana pikipiki ili kutekeleza uhalifu na visa vingine ambavyo vikiwemo ni vya usafirishaji wa dawa za kulevya. Mmoja walioshuhudia kisa kimoja hivi majuzi ni mfanyabiashara kwa jina la Elijah Mugambi ambaye anadai kwamba aliona pikipiki moja ikimgonga na vile vile kumdhuru mwanamke mmoja ambaye alikimbizwa hospitalini lakini akafa njiani. Ameongezea kusema kwamba pikipiki hizo vile vile zinatumiwa sana katika maeneo kama vile Marimanti, Kerugoya na sehemu nyingine ili kutekeleza uhalifu na vile vile kusafirisha mihadarati, kwa mfano bangi kutoka sehemu ya Ethiopia.
Kwamba wale ambao wako nchi hii ambao hawana stakabadhi ya kuwawezesha kuwa hapa hawatakuwa hapa. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo tumeiguzia na tumeanza kutekeleza. Kwa hivyo kitu ambacho tunahimiza wananchi ni kwamba watoe habari muhimu ambao itatuwezesha tukamate wale ambao wako hapa nchini. Kuna wengine ambao walikuja kwa visa ambao ilikuwa ni utalii, lakini wamegeuza wanafanya kazi hapa.
Mambo ya pikipiki, mimi sijaona tangu kuzaliwa kwangu pikipiki inayefanya kazi mpaka saa 9 ya usiku. Ni kazi gani inafanywa kwa giza? Ni nani anabebwa kupelekwa nyumbani tafadhali? Na hizi pikipiki ina route ile inapita kuanzia saa 7, saa 8, saa 9.
Pikipiki za mwisho zinaenda. Ni kwa nini basi hatuwezi sisi kuretain pikipiki zetu na watu wajulikane, Meru County iretain zao, Samburu and other counties like that?
Hizi matown pombe zinauzwa kwa maduka, zile maduka sisi tunauza, kuna mapombe zinafunguliwa after every unakuta mita kuna duka inauza hizi pombe za kienyeji, na wanafungua kawaida, wanauza kawaida, hawajali. Ukiuliza hawa na hata wengine wanakuambia sisi tunalipa ushuru, iko ushuru inachukuliwa, inakuja inachukuliwa. Kweli ama ni uongo? Iko ushuru na wezi sema ati nini unaongea, wanapeana na hata wajali.
Bwana Kamishina amesema tuko na wageni wanajihusisha na kazi kila aina. Kuna watu walikuja wakiwa watalii kutoka Ushelisheli na wengine wakaja baada ya hiyo kuisha, wamefungua mamboari yao jirani hapa na wanasupply vitu. Unaona hawkers wako naye, hao ndio wanasupply. Usidhani natoka kwa maduka yetu.
Naam, kwingine kwa wakazi wa eneo la Mbeere wanaoishi katika ardhi yenye mzozo katika ule mradi wa mashamba ya Mwea wameapa kupinga jaribio lolote lile la serikali kuanza upya shughuli ya kugawanya ardhi hiyo. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa eneo la Makima Philip Nzangi, wakazi hao wamesema kauli zilizotolewa bungeni kuhusiana na swala hilo zinakinzana na mapendekezo yaliyotolewa.
Matavaw'a no noka vandu kana ithila ukisumo neguo ngi ukwitwa nambio wana kumiru neguo ngi ukwitwa Rehema wana kungiriama na matumire.
Exercise ambayo ilifanywa hapa kwa hili shamba was fraudulent and against the law, kwa sababu walifanya vitu behind the bars na wakifanya mambo yao. Msimamo wetu ni kwamba that exercise, the statements ambazo zimetolewa hapa zingine ni za kujaribu kuosha ile kazi walifanya ionekana ni kama kuna kazi nzuri walifanya hapa. Hiyo kazi ilikuwa ni mbaya, na msimamo wetu ni kwamba kama kazi ilikuwa mbaya, kazi yote ianze upya, ianze upya, ndiposa yule mwananchi ambaye anaishi hapa, amezaliwa hapa, amelelewa hapa, ama kwa njia yoyote ile amejipata anaishi hapa, apate haki yake.
Kweli kweli. Msimamo wetu watu wa Mwea na Makima hatuwahi kusikia kitu naitwa review vile Mheshimiwa Nzangi amesema, wache waanze mpya. And waache ignorance, hawa watu waache ignorance. They are aware 1978 watu waliwachwa bila mashamba, watu wengi. Tunauliza serikali kwanza clear that point 1978, tujue ni kina nani waliwachwa, ni kina nani wamekosa, na kama wale wamekosa, wale wa Makima wote wanakaa hii dunia hii tuko, let them be given the first priority.
Na serikali ya kaunti ya Nairobi kupitia Wizara ya Mazingira imefanya msako na kuwanasa watu ambao wanaochimba mchanga bila kibali. Kwenye taarifa kwa wanahabari, waziri wa mazingira kaunti ya Nairobi Larry Wambua amesema kwamba kumradhi, walionaswa watapelekwa mahakamani na kufunguliwa kesi ya kutupa mchanga kwenye maeneo ambayo yasiyoruhusiwa.
Si nilikwambia ule anataka kutoroka.
Mimi mtu wa kuuliza kibarua ya migodi. Mimi nilikuwa nimekuja kuuliza kazi ya migodi. Mimi si mtu wa tinga, si mtu wa nini.
Hata nilikuwa nafikiri ni swali mzuri.
Si ndio? Hiyo ni swali mzuri. Mimi si mtu wa construction. Yeah? Mimi sikuwa nakimbia, nilikuwa kwa barabara.
We went to investigate because that is not a site we had authorized for excavation. We found that they were in possession of a letter here. The original has been handed over to investigation department that is obviously fake. This letter is purported to have come from our director, Isaac Muraya, but upon investigations we found that it is fake. We have been alerted to cases like this where people are just going, starting excavations, purporting to have license from us. And the main problem is that they are dumping this soil in The areas that are not designated for dumping and therefore causing problems. The areas that are designated for dumping are Dandora dump site and a few quarries that have been decommissioned. But we give proper authorization and we give proper monitoring so that the soil that is excavated is taken to the right place.
Na hatimaye wahudumu wa taksi sehemu ya Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanatoa wito kwa polisi kuharamisha usalama ama kuimarisha usalama mjini humo. Kulingana na wahudumu hao, visa vya utovu wa usalama vimekithiri kwao na walengwa haswa ni nyakati za usiku. Kisa cha hivi punde, mtazamaji, kikiwa cha mmoja wao kuvamiwa usiku akiwa kazini. Wanasema kisa hicho kilijiri pale genge la majambazi waliojifanya watalii kuwageukia na kuvamia wenzao na kumpiga kisha kumuibia, na sasa wanatoa wito kwa usalama wao ushughulikiwe mjini humo.
Tumekuja hapa leo kulalamikia ukosefu wa usalama sababu ya mmoja wetu ameweza kuitwa na customer hapa na vile ameweza kufika hapa akapata kuna kundi la watu wenye wameweza kumuattack na wengine wameweza kumuita mwizi na hawakuweza kuthibitisha kama yeye ni mwizi, lakini wamekuja tu, ameitwa na customer, lakini kufika akapata watu wanamuattack.
Na after kuendea customer akakuta watu ambao wamemfumania na kumpiga. Hilo si tukio mzuri kulingana na sisi wafanyikazi, juu sasa tunaelekea msimu wa Krismasi na usalama wetu ndo tunajali zaidi. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ingilie kati ambao ili iweze kulainisha mambo ya usalama.
Juu tunaenda kufanya kazi, mobile haijakiwa, unachapwa, na hiyo kitu sio mzuri hata kidogo.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Taarifa zaidi ambazo tutakuwa tunaziangazia ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Hata hivyo, kwenye muda usiokuwa mrefu mwanahabari mwenzangu Abula Ahmed atakuwa anachukua usukani kwenye muda usiokuwa mrefu ili akuarifu na kinachoendelea katika viwanja mbalimbali kwenye kipindi cha Zilizala Viwanjani. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.